So we have just been meeting with some farmers that have received GAP, GAPS training, as well as knowledge about using improved seed. And this will improve productivity, which will in turn lead to food security. Another important aspect of the AFDP is that it's a food systems approach. So it's looking at also gender and nutrition issues. So from the discussion we've just had with farmers, we found that farmers are also learning about gender and how to work together as a household and sharing chores, and also how to improve their nutrition, which all together leads to improved outcomes, including food security and incomes. One of the key issues that is coming up is the issue of access to seed as an input. And this is why the key project or activity where we're working with TARI, TOSCI, and also ASA to multiply seeds of maize, sunflower, and pulses. So from the discussions we've had, we have heard that this is one of the key challenges that farmers are facing. So this project is really going to be impactful because it's addressing an issue that is critical for farmers to improve their productivity.
Kwa sasa hivi tunashukuru programu yetu inaendelea vizuri, na mission kwa wakati huu inaangalia katika mikoa minne tu ambayo inaangalia mkoa wa Tabora, mkoa wa Morogoro na mkoa wa Lindi, na pia tutaenda kuangalia pia utekelezaji wa program katika visiwa vya Unguja na Pemba. Katika mkoa wa Morogoro sana sana tunaangalia katika maeneo ya kilimo, na leo tu katika maeneo ya kijiji cha Kwanzuri hichi hapa katika kata ya Ilonga wilaya ya Kilosa, ambapo wanajikita katika utekelezaji wa ukulima. Ukulima wetu huu unajikita katika mazao makubwa matatu ambayo ni zao la mahindi, zao la alizeti na zao la maharage. Na utekelezaji unaendelea vizuri pia katika kijiji hichi tayari mafunzo yametolewa, mafunzo ya kuangalia ya ukulima kwa kuangalia good agriculture practice, kuangalia ukulima kwa mazao yanayohimili tabia nchi kwa tabia nchi, kuangalia katika mafunzo ya jinsia na lishe.
Wananchi hawa wameweza kujiongezea uzalishaji, lakini pia wameweza kujiongezea usalama wa chakula kwenye familia zao, na pia wameweza kujiongezea kipato, kwa sababu ile ziada ambayo inapatikana sasa wanaweza akauza ili kupata fedha kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ikiwemo huduma za afya, huduma za elimu kwa vijana, lakini pia na kujenga nyumba za kisasa, nyumba bora zaidi. Na kama TAMISEMI ambayo tuna jukumu kubwa sana la kusimamia mikoa na mamlaka za serikali za mitaa hapa nchini, tunaendelea kushirikiana na wenzetu wa wizara za kisekta, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Uvuvi, Wizara ya Mifugo na wizara zingine ili kuwawezesha kuwafikia zaidi wananchi kupitia mikoa pamoja na halmashauri zetu. Jambo hili tunalifanya kwa ushirikiano mkubwa sana, pamoja pia na kuwezesha wafadhili mbalimbali au washirika mbalimbali wa maendeleo katika kufanikisha shughuli mbalimbali za kiuchumi, lakini pia na za kijamii wananchi wetu ambao wako kwenye ngazi ya msingi.
Ulimaji wa kilimo bora, yani kuachana na kilimo cha mazoea na kwenda kwenye kilimo chenye tija. Kwa hiyo sisi kama wakulima wadogo hatupaswi kulima kilimo kile chenye mazoea, kwa sababu kilimo ndo uti wa mgongo na kilimo ndo kila kitu. Yaani mkulima leo tunavyoongelea habari ya mkulima, mkulima ni mlisha taifa. Kwa maana hiyo mimi kama mimi natakiwa nilime kilimo kisichokuwa cha mazoea. Kwa maana hiyo sasa natakiwa kutumia mbegu bora, mbegu ambazo zitastahimili ukame, lakini mbegu za muda mfupi. Pia natakiwa nilime kwa kuzingatia taratibu zote za kilimo, maanake nitaweka mbolea kwa wakati unaotakiwa, lakini pia nitaandaa shamba kwa wakati ili niweze kupanda kwa wakati mara pindi tu mvua zinapoanza, kwa sababu natakiwa pia niangalie, nifuatilie na hali ya hewa, maana sasa hivi kuna mabadiliko ya hali ya hewa.